Mahali binadamu wote wametoka. Sasa tumesema duniani kote, wakiwa Marekani, wakiwa Ulaya, wakiwa Australia, wakiwa bara lote la Afrika, wakiwa kule Asia, wakiwa sehemu zote, sasa wote wanakaribishwa nyumbani, na wakifika nyumbani watafika mpaka hapa Turkana. Hiyo Science Park ambayo ilianzwa na mzee wetu Richard Leakey ambaye ametutangulia, tumeweka maanani kama serikali, tutakuja kujenga hiyo Science Park hapa ili wageni wetu wa kutoka duniani kote wakikuja Kenya wakuje mpaka waone mahali binadamu wa kwanza walianzia. Itatusaidia kuongeza watalii watakaokuja Kenya, itatusaidia kuongeza nafasi ya ajira itakayotokana na watalii wengi watatutembelea, itatupatia soko ya chakula zetu ikiwemo ng'ombe zetu na nyama na maziwa, na itatupatia nafasi ya kukuza uchumi wa taifa letu la Kenya. Nataka nimwambie gavana wenu na viongozi wote wa Turkana ya kwamba serikali ya kitaifa tutafanya kazi na serikali ya kaunti ya Turkana kuhakikisha ya kwamba the cradle of humankind, the home of humanity, inakuwa ni mahali ambapo dunia kote watatembea hapa kama vile wanatembea kule Mecca, watakuwa wanatembea hapa Turkana kuja kuona mahali binadamu walianza safari. Nimeona niseme mambo haya ya culture kwa kirefu, na pia hawa ndugu zetu wa kutoka nchi zingine watusikie, kwa sababu ni ya muhimu na kwa sababu tunataka kuitumia kuendesha uchumi wa taifa letu la Kenya na kupanua nafasi za ajira na kusukuma mambo yetu ya profile ya nchi yetu ya Kenya. Jana nilipata nafasi ya kuongea na viongozi wenu. Niliketi chini pamoja na MCAs jana jioni, niliketi chini na wabunge wenu pamoja na gavana wenu. Na mbali na kutembea katika sherehe hii ya muhimu, pia tumeongea na kupanga mambo ya maendeleo na usalama wa kaunti yetu ya Turkana. Kwanza tumekubaliana ya kwamba ile stima ambayo inatoka Turkwel ambayo tulileta ikafika hapa Lokichar, viongozi wenu wameniuliza hiyo stima ifike hapa Lodwar na iende mpaka kule Kalokol, ndio tutoe samaki, tuwe na cold room, tuweze kufanya biashara. Na mimi nimekubali hivi ya kwamba nitatafuta shilingi milioni 800 ya kufanya hiyo kazi, na mutanipatia tu nafasi kwa sababu kujenga hiyo maneno kutoka huko Lokichar itachukua muda kidogo. Nahitaji 15 months na stima itakuwa inawaka hapa Lodwar town, alafu nitaisukuma mpaka ifike Kalokol ndio tuweze kutumia katika biashara yetu ya uvuvi na kupanga uchumi wa sehemu hii. Jambo la pili, tumekubaliana na viongozi wenu ya kwamba kuna barabara ambazo zimekwama. Hizo barabara mimi mwenyewe nilikuja nikaanzisha kutoka hapa Lodwar, ikaenda Lorenkibi, ikaenda Lorugum, inataka iende mpaka boda yetu. Na ile ingine tena nilikuja nikaanzisha ya kutoka kule Lokitaung, ilikuwa ije mpaka hapa Kalokol, kilomita karibu 100 na kitu. Hizo barabara zote zimejengwa kidogo kidogo, na ni kwa sababu tuliingiwa na maneno ya, mnajua ile maneno ya salamu ikakuwa mingi, ikakuja na BBI, ikakuja na reggae, mambo ikaharibika na uchumi yetu ikazama. So sasa tumepanga tena vizuri, mtanipatia tu nafasi kidogo nipange mambo.
Alafu nikuje nimalize hizo barabara na zingine ambazo tumekubaliana na viongozi wenu. Vile vile.